Your mind. Why don't you speak the truth actually? Ulisema tujadili hii hoja vile tulijadili family life. But family life kuna wale wenye wako na experience wana educate wale ambayo wajaingia kwa hiyo. But this is something real and we are seeing it, all of us we are seeing. Honorable member, sisi wote kama Wakenya tunaona hii kitu. Na swali yenye unahepa from the word go on this issue of house levy, the president and his executive waliharibu nini? Waliharibu katiba. Koso hakuna vile unaweza kuniambia uliambiwa kila siku unakujia kuku kwangu, alafu koti kuje iseme hiyo kuku haifai uende, eh? Hebu stopisha hiyo kuendea kuku, and you are telling me I'll continue coming for that chicken, eh? Until which means unaniibia surely, eh? Don't you see? Unaniibia. And the honorable member there ametaka tuongeze cause tulimwambia deputy speaker ajumlize hizi vitu ya mambo ya Haiti and mambo ya nini, walio wengi bungeni, unaona, cause hizi zote kota amekanyagia na kwa hiyo mjadala ya pili mimi ndio nilileta, nikajaribu kuangalia what's happening here now, what's happening is the executive and the judiciary at loggerhead. Angalia hii kitu, usituambie ati the president is prerogative kupressurize kitu ambaye haiwezekani kwa Wakenya cha nguvu. Is that an abuse of office or not?
Speaker, I think you recount my time. You know, the Kenyans, what we need to know and what we need to understand, sometimes the government is not run by perceptions of what you feel. And I'm very clear here. I've said for this one, the president ama the government missed a step on it in housing levy. And that's very clear. And that's why even the court has not withdrawn all the housing levy. It has stopped the housing levy to be rectified through parliament. So why I was saying the Kenyans are kwa shida zaidi coming maybe this year ama next year. If really the government of Kenya will miss a point of including everybody to pay the tax ama the housing levy in quotes, which I know and which I understand, it will be very difficult for the government to correct for anybody who is above 18 to correct housing levy if you are not in a payroll. How is the government going to do this? The government is coming back to you, to VAT, waongeze from 16 to 20. We'll be here so that you recapture everybody in this country.
Hapo iko sawa.
So that was my point.
Yeah.
About Haiti, by now, there is no law in the constitution which guides. We only have the law about the KDF, Kenya Defence Force. But that one does not limit parliament from coming up with the law. So that was a provocation for the executive. It's going to recognize itself. Na by next year, ama by mid of this year, kutakuwa na sheria ya kukubalia polisi waende nje ya nchi.
Pea huyu mic.
Asante sana Bwana Spika. Nataka kuongea as per the professional. Nitaongelea mambo hiyo matatu. Jambo la kwanza, housing levy. From the point of start, housing levy hata majaji waelewi hii kitu waite tax ama waite levy. Hiyo ndio kitu ya kwanza inachanganya kotini, kwa sababu it was illegal and it was rushed. That's the first point. Why was it rushed? Hii kitu ilikuja kama financial bill. Wakati imefikia kwa financial bill, wakaiweka, hata rais mwenyewe akaulizwa hii ni tax ama ni nini, akashindwa kueleza. So maloya wanajiuliza, iwapo tunakata, on which basis are we doing?
Na wakauliza ya pili, hata ule mtu anaruli hiyo kesi alikuwa na changamoto. Nikisema aendelee kukata huyu mwananchi, ukikatwa NHIF you have a number that you pay to. Kila mtu ako na namba yake NHIF. Ukiwa na NSSF unalipa namba yako pale. Si kila mtu ako namba NSSF. Hii housing levy uko na namba gani? That was the problem. That was the argument of the lawyers. Sasa leo sinaongea tu upande wa professional peke yake. Number two, what they were arguing, hii nyumba unaenda kujengewa, was it public participation? Ulihusika? Ni kama ulihusika, wewe ulisema nini? Wakenya wengi walisema hawataki nyumba, nyumba ako nayo kwao. Kama Mkenya alisema hataki nyumba na wewe unamlazimisha akuwe nayo, wengi wape? Jaji akakuwa na confusion, akaona kweli ni ngumu. Kitu ya tatu wakaangalia, hata hii ya jana walikuwa na rule, waliuliza kitu ingine. Sasa huyu mtu ile rent analipa nyumba yake sasa hii ni 3,000, 5,000 na amekosa. Hii ya serikali anaambiwa atalipa 21,000. Tuna Mkenya hawezi make 100 shillings per day. 21,000 atatoa wapi? Kama ni jaji umeenda shule utakosa kufanya ruling. Hiyo ndiyo point ya tatu ilikuwa. Point ya nne ilikuwa hivi. Naelezea tu lakini mimi ni wa serikali. Point ya nne ni hii. Waliulizana mimi nakatwa 280 shillings, 283. Tulifanya hesabu pale Milimani. Kwa ule mtu anapata 18,000 kurudi chini alikuwa anakatwa almost 290. Anauziwa nyumba ya 1.5 million. How many years will you contribute kumalizi 290 shillings hiyo nyumba ikuwe yako? Assurity ya hiyo kuwa nyumba yako utaulizwa ofisi gani? Tukaambiwa kumbe hakuna ofisi ya housing levy. NHIF iko na ofisi, NSSF iko na ofisi, housing levy iko na ofisi wapi? That was why nilisema it was illegal. Nani?
Lawyer, hebu songa huku, unakata.
Oh, oh.
Kitambi inakatika tafadhali.
Point ya tano, ile kitu tumeambia rais anaweza enda kwa appeal kwa misingi hii. Anaulizwa, unajua lawyers wake wataenda kesho wakiongozwa na Solicitor General ule Mose, huyo ndio wakili wa serikali na jaji huyu mwanasheria mkuu. Ile kitu wanaenda naye kujitetea na kuuliza koti. Tumekuja hapo Supreme Court na mambo matatu. Jambo la kwanza wanaenda kuuliza koti, hizi nyumba mkisema zisijengwe na tulikuwa tumefikisha mahali fulani, tutamalizaje hii mradi? Naye wale lawyer wa kando watauliza, tuna budget huwa mnawekea housing kila mwaka, si housing kama ministry inapata pesa yake, mbona msitumie budget kujenga hizo nyumba, mpatie Wakenya? Number two, ata argue in another point. Tuna mashirika kama wale nurses walikuwa wanajengewa nyumba kitambo. Mike Sonko hapa alikuja akabomolea watu na akawajengea pesa. Tuna mtu account alikata pesa ya housing levy akajengewa nyumba zenye wameuziwa hapa chini. Watasema hakuna. Mbona serikali ukate yule mtu na huyo mtu hajakwambia anataka nyumba? Mkenya alikuwa anapigania mambo ya cost of living irudi chini, hakuwa anapigania mambo ya pesa ya nyumba iende wapi. Na nikisema hivyo msiseme niko kwa serikali, niko kwa serikali, ni vile tunaelimisha. Point ya tatu ambao wataenda kung'ang'ana nayo ni kuuliza hii pesa tutarudisha aje kwa mwananchi ule tumekata, na kwa sababu hauna namba yako na payslip inatengenezwa kwa your company with the HR, ukienda kudai utadai na namba gani? Na utajuaje mwajiri wako amerudishia pesa kurudishie? Unajua pia ni changamoto, sababu kama mwajiri ameng'ang'ana akasema hii pesa tusipeleke, na mkataa apeleke, na ishaenda huko, na huyu mwajiri ndiye anaambiwa alipe tax, akikosa ahame, atarudishaje hiyo pesa? Unaona inakuwa ngumu. Kwa hivyo ile kitu serikali tunatakana tufanye sisi wananchi ni hii, ile pesa kuanzia kulingana na barua nilisoma ile ya FKF, Federation of Kenyan Workers, walisema kuanzia next month wasikate hiyo pesa. Kuanzia next month as by the law hawastahili wakate, kwa sababu wakikata itakuwa kinyume na sheria.
Na sisi kama serikali, wale watu tunaheshimu sheria, tumesema sheria ikikatwa mbele na nyuma tutafuata. Sasa kuanzia next month wakikata hiyo pesa itakuwa kinyume na sheria, kwa sababu one, mwajiri ule anakukata akiwa amesimamisha hiyo pesa, nani mwingine atakukata? Nani huwa anapeleka hiyo pesa? Ni mwajiri wako ama ni wewe mwenyewe? Kwa hivyo mwajiri akipeleka, tutaandamana kwa huyo mwajiri, kwa nini ulipeleka? Sasa ilikatazwa na koti. Naye tukaangalia kitu kingine ambayo serikali pia inaenda kuuliza, hawa vijana 120,000 walikuwa wamepata hii kazi, wataenda wapi? Na sisi wale wa challenge ambao malawyer wale ni marafiki zangu tu, watachallenge serikali waulize, wakati walikuwa wanafanya hiyo kazi wangemaliza wangeenda wapi? So inakuwa option mbili, kwa sababu the moment unauliza wataenda wapi, wenye walikuwa wanafanya pia watupatie option kuwa wangemaliza wangeenda wapi.